Toka ashtenda kana kupendaka ashtenda atakala pale, eh? Fashi kwenye unajua kuko ile matentation za papa, hapana kwenda, eh? Uko na barafiki ndio, atuseme tunakatala barafiki, atukatala, lakini kama uko na rafiki yako unajua ule rafiki yako uko na vitu vyenyewe bwanako anapendaka, na ule rafiki yako kanapita bwanako macho inamtononika, my friend, eh? Umo ghost. Karibu, karibu kwa siku ya leo, emission yetu ya leo. Yes, nataka niongee na bandugu yangu wenye wanakuwaga na ba partners, wenye biko na ba partner kama mie. Karibu, karibu mkie tusumburie. Kuku mambo yenye natokota hii mashiku. Natafuta tusumburie, tusikilizane, unipatie mawazo yako na mimi nikupatie yangu. Okay? Na msisahabu kuwa na jiabonner bandugu wangu Baswahili, okay? Munisupport, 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 itakuwa mzuri sana. So yes, nawaza bamingi benu muriona hii kesi ya huyu mtoto mwanaume. Huyu mtoto mwanaume ni chanteur, anakuwaga na nini, musicien, anakuwa anapiga muziki yake mzuri sana. Nawaza bamingi betu tunakuwa tunazifata. Wenye mujue, ntamweka hapa ku screen mumuone na bibi yake. Mtakumbuka tu, I'm sure kule kuswipe kwenye mnakuwa mna swipe muriona tu news yabo ya kusema huyu mtoto mwanaume eko mu mariage, kisha alitoka nje akabebesha wanamke wengine mamimba kule. Mwenye tunajua, this news is not really abaya confirmer kitu, yani just rumors. Scandale mkubwa sana. Kama uijue mama hii scandale, uliza mtoto atakwambia ni scandale yenye kwa internet fazi yote. Sasa hii kesi yake ilini inspire, ilini inspire sana kusema ni kwenu ongee na mwe bandugu yangu wenyewe Mungu macouple, munyambie mawazo yenu na mimi niwaambie mawazo yangu. Yeah, tunajua ya kwamba kuolewa wala kuoa ni personal decision, eh? Ni ya kwamba unekala unakamata decision ya kusema mie vya butoto vya kwendaenda nje vya kwenda partout, eh? Kukuwa na batu tofauti, mi navichoka sivipende. Kama vile Biblia inasema tunapasha nini? Tuoane, tuikale, that's the best way. Which is very good bandugu yangu. Yes. Bapapa wenye banakuwa na discipline kabisa ya kujichunga, kuikala tu na mwanamke umoya. Merci sana, tunabapenda. Pia na mwe wengine hamuna discipline ya kuikala tu na mama umoya. Yes, tunawapenda pia, lakini tuendelesha kubaombea kwa Mungu. Yes, hiyo haiko vitu ya kusema ni vya kuchekelea wala ya kukala kwanza kunini kwa nasema wako ni wabeta, wa bengine haiko wabeta, wa mwingine mwenzako mwenye anapitia hii matatizo haiko wabeta, ile utadanganya bongo njuu haujuake futur yako kwenye na wewe inaweza kukubeba. Kama unasikia mwenzako anapitia matatizo kama hii njuu ya mu communauté yetu ya Baafrika na sisi tunakuwa na hii mama nani mama problems ya kusema papa yuko mu nyumba, yuko mundoa, lakini yeye anaendaka tu kulalalala kule nje na wengine wanamuke, et puis anaacha na mamimba pia kule nje. Hizi makesi zikwako. Njo nilisema mkwe tusumburie, mkwe tusumburie, itu ni mawazo yangu. Naimaanisha kwamba we mwenyewe shida kama hii kufikia we uko na problem, bengine wote habana na problem. Hapana, hii vitu vinahitaji self discipline njuu kama banaume ba mingi unakuta beko na nini na high, banasemaka ni high libido, banakuwa banatamani na badada kwa macho, unaona. Si tunakuwa tuna nini, banapendezana na vitu yenye banaona. Si banamuke ni benye tunasikia. Yes, mtu akikwambia neno ya mzuri kabisa unaanza kufall in love, lakini papa akiona tu, akiona hizi mavitu vya gisi mwanamke aliumbiwa, ye lwake alishaenda, unasikia. Sasa inahitaji discipline, ajikamata sasa, mimi wangu ni paka wa bibi wangu, wa bibi yangu. Lakini kuna bengine abaweze labo kujihold, unakuta sha kwenda alishaendelelea kule, unasikia analeta na manini matatizo zingine kule nje. Papa Mswahili, uko pale uko na nani na tabia kama hizi za kumuumiza mama roho kule nje kila wakati, sio mzuri. Hata kama mama anatulia kunyumba hasemi wala anashindaka tu nakwambia mnyumba haumusikie, sio mzuri. Siku moja utakutaka unakuta mtu anadondoka alishakufa. Njuu ya nini uko namuumiza roho kila wakati? Hata kama na stick na weye hachane na weye, ile ni madecision, ni madecision ya mama. Njuu ba mama ba mingi tuko na maroho za kuachana. Ku bengine roho yabo ni ya teketeke, ku bengine roho yabo ya ngufu. Some can take it, some cannot take it. Unasikia? Until wao mwe benye mnekalaka pale mko nasema, oh, mie bwana akinifanya hivi, bwana akinifanzia hii kitendo kya kwenda tu nje nitaruka mbunyuma nitatoka. Wacha nikwambie, huwezi kukamata decision yenyewe haiyakufikia until vitu kama vya hivi vinakufikia, njo utajua decision gani utakamata. Njo utajua kama roho yako iko ya nguvu wala ya teketeke. Njo utajua kama utafunga mirago yako wala utabakia. Unasikia? So tusikuwe tunaluka tunaanza kusema mie mie mie. Hapana. Njoo aba benye banakoga banabakia, abako babumbafu hapana. Unasikia? Kwanza unapasha kwanza kubatosha mashapo. Njoo beko na maro ya ngufu. Njoo si bengine benye mwe maro iko teketeke utakamata tu bintu wako na toko nenda. Haimaanishi kama pia na wewe umefanya makosa, hapana. Lakini hapana kuikala unaanza kucheka mwenzako mwenyewe anabakia mwa hiyo situation. Kwanza kusema oh, ye njo, ye njo, ye, maanake unaanza mwangalia chini, hapana. Ni problem yenyewe inaweza kutana, inaweza kufikia kila mtu wote. Kama papa hana discipline ya kusema anajihold kwa mtu mmoja, vitu vya vile vinaweza kufikiria pia. Unasikia? Tuwe makini, tuwe makini ba papa, tunabalomba mkwe na discipline vraiment. Kama unaoana na mama, unaichika kabisa kusema mwikale mbunyumba pamoja, useme vraiment mimi napenda ni discipline, nipende tu bibi yangu nikale naye. Unasikia? Tunabaomba kabisa mtakuwa mnafaa mzuri. Njoo hivi vitu ya kwenda nje ya ndoa, unakuta unaenda kuleta watoto wengine kule, vinakuwa vinaumiza watu maro. Unasikia mtu kabisa, some people cannot even take it. Unaona wanaanza kuwa na ma AVC, magonjwa zasipo kujua njoo ya nini, maumivu yenyewe ulimpatia mama moro. Bapapa ba mingi mko na force ba mama kuichika ma polygamie. Sio mzuri, sio mzuri. Njoo kama unaenda muro ya mama unapasulamo, utaona kabisa mnaela tu bilonda. Vraiment papa unaichika kuikala na mama na unajua kama bilonda biko muro yake benye wewe njo ulibileta vile bilonda. Haiko mzuri ba papa, tunabalomba mkwe mnakuwa na discipline ya kuweka mashini yenu fashi moya. Mimi natafuta niongee na ba mama na mwe pia. Ndiyo banasema ba mama banasema mariage tunapasha kuaminiana. Mimi sikatali kuaminiana, mimi sikatali kuaminiana, lakini unapasha kujiattendre kama anything can happen. Sio kama huyu mwenyewe nani huyu nani ndugu yetu problem ya hivi ilimkuta, yeye alikuwa anajua kama itamkuta. Hapana. Vitu kama vya hivi vinaweza kuhappen. Lakini mimi naamini ya kwamba ba mama tunakuwa na ka pouvoir kamwe hivi ka kubistope hivi vitu. Example, mama unaoana na papa, kila mtu wote mwanamke unajuaka bwana yako, unajuaka faiblesse ya bwana yako. Kama unajua ya kwamba papa mwanamke wa matako mnene anapitaka, papa anabakia tu mancho shakureve tu paka hivi, susha kumwona deja kama mtu wangu ni hivi na hivi na hivi. Lakini sasa weye ushakuona vitu vya vile, unajua kama fazi kwenye unampelekaka papa, fazi kwenye unamwitikiaka papa anze kwenda, kuna kwaka tu mamatako minene minene, huku unajatendre nini? Mi siseme kama ba mingi mtakuwa mnaniambia, oh madam I said you are insecure, which means you don't trust your husband, which means you don't. I trust, but mi nataka nikuwe makini at the same time. Nataka nisikuwe bumbafu kikala se I trust, I trust, I trust, I trust, macho sha kufunga hivi, so you trust. No. Mama uko na pouvoir ya kusema okay, bwanangu mimi najua kama mwanamke akipita peko na manani majiba minene njo benye bwanangu anapendaka.
Unakuwa unamukipa we papa kwenda mafashi ya vile, na kama unajua sema kule kufashi banakuinvite kuko vitu vya vile, unaenda naye. Bamama bamingi mnapenda kuacha bapapa banenda quelque part, na unajua kule kuku tentation moya hivi, unamwacha nenda, wewe unabakia mukitanda se uko na Netflix and chill, eh? Papa ye ule mupiste anafata tu bantu benye beko na mabilari vya munene na maderrière za munene. Woko kunyumba se Netflix and chill, I trust my husband. Atukatale muba trust, lakini muko na pouvoir ya kustopper vitu vya hivi. Njoo kama uko sur place, papa asitafanya vile vitu. Anaweza kuangalia lakini asitabifata. Mi sisema se ni kucontrôler nini, hapana, huwezi kucontrôler mtu, lakini unaweza kumufata. Tuko na kapouvoir kamwe hivi ba mama, eh? Tuko na kapouvoir mikono zetu kamwe hivi kakusema hey! Mi najua bwanangu iko na faiblesse fulani. Haimaanishi wewe ukiolewa kabisa ile faiblesse ya papa itakachika. Hapana, inahitaji Mungu na nani na Saint Esprit kumuguide njuu vile vitu havitoke. Lakini kama wewe uko namwachilia papa saa yote, benye mimi nilikuwa naona unakuta mama alishamwacha papa yuko nenda kumafete ye mwenyewe. Kule kumafete mnajua kuko batoto hii mashiku ni mataya maopération na maopération, manake manaleta pale ni perfect. We mama huko kunyumba huko tu sijue tumbo iko isha kuanguka isha kwa fois 3, eh? Taille kule isha mwangika isha kwa sijue vitu gani, lakini unamwacha papa nenda fazi kwenye kuko mataille za perfect na una expect akuti na, that nothing will happen. Ba mama njoni munalala bushingishi vraiment, eh? Mi sikatali, hawezi kukataza mtu kama anadécider lake kwa malaya, lakini tuko na kale ka pouvoir ka kusema papa anasema oh, eko na insiste tu, mimi natafuta tu niende kuile fête, na unajua benye natafuta kwenda kukule kule fête kuona mama shuna landa ko malari landa kufa mnyumba atabakia pale. Landa kukauka ashtenda kana kupendaka ashtenda atakala pale, eh? Fashi kwenye unajua kuko ile matentation za papa, hapana kwenda, eh? Uko na barafiki ndio, atuseme tunakatala barafiki, atukatala, lakini kama kuna rafiki yako unajua ule rafiki yako kuna vitu vyenyewe bwanako anapendaka, na ule rafiki yako kana pita bwanako macho inamtononika, my friend, eh? Umughost. Mi sikatale kughost mtu, umughost, lakini kama ule rafiki yako ni wa akili atacomprendre na ataelewa, eh? Njuu kama unapita kumpembeni ya mtu eko na kuangalia naona kwa una comprendre, bwanake mwenzangu, eko na nitwanga rinchu, mwenzako atacomprendre, eh? Umwepushe papa na hivi mabitu vya hivi, eh? Ningani nitaongea na basingo nabo mwishoni, niko nakuya, munipatie tu muda, mama unamwacha papa ye ule mukanisa ye anatononiaka tu mwanamke moya hivi eko na mataille, eko na milomo, eko na nani na papa eko tu unamwona tu eko nenda semi na mwamini onekala tu na mikono nafunga uko na vitu vyote na uko na pouvoir ya kuvistoper, eh? Banduku yangu ba mama, mi najua mnakuwa mnasema oh, me I trust my husband. Mi sikatale bantu ku trust my husband, lakini kama najua ya kwamba faiblesse ya bwanangu ni kitu fulani, ntakiepuka na alinga alinga te, ntatafuta gisi tu ntakiepuka kile kitu. Ni banani benye banamuzunguruka bwana yako? Surtout hapa Bulaya ni problème. Ikwe mama ikwe papa, ni banani banakuzunguluka, eh? Unapasha kucontrôler ni batu gani beko nakuya pembeni ya papa wala pembeni ya mama, eh? Mi kama mama hivi, mi bwanangu mi siwazi kama naweza kupenda nikwe na rafiki wenye anaendaka weekend weekend saa yote twende kudisco, twende kudisco, twende tukacheze, eh? Siwazi kama tabifurahia. Na kama papa anakwambia huyu mwenzako huyu hapana, njuu ye eko na kudistress sana, na mama unapasha kusikia, eh? Rafiki mwenye anatafuta ujenge asitapenda mwanze uanze faa vitu vya hivyo kila wakati. Mi sikataze bantu kwenda ku disco, lakini disco inapasha kuwa na muda yayo.
Hapana kila weekend, kila kwenda una rafiki yako na behave kama vile tu eko single, eh? Na wewe uko marié, wewe unaanza kujicomporter kama nani single na we. Papa akikwambia unapasha kumsikiliza papa naye. Hapa Bulaya banaume ba mingi mubinywa yabo munayala tu kuchamba banamuke. Kuchamba banamuke. Wewe unajua kama rafiki yake ya papa, ye kazi yake ni kwenda kunywa mampombe tu kila weekend, kufuta riamba kila siku, matushi mukinywa kuhusu ya bamama kila siku kuchambulana. Unawaza bwanako atakuwa kuna pouvoir ya kumwambia papa, vraiment huyu rafiki yako hapana, hapana. Mimi na comprendre papa anaweza kukubisha, anakwambia oh, huyu ni my friend, huyu ni rafiki yangu, sipende kumwacha. Lakini mama uko na pouvoir ya kumumake ule rafiki yake ule uncomfortable mpaka atakimbia. Atenda, atajua kwamba kwa rafiki yangu ule bibi yake asinipendake, atakimbia atenda tafuta marafiki wengine. Ayo utaweza kuwa na bwanako weko saa yote uko na chambula tu banamuke mkinywa rafiki ya bwanako. Unawaza bwanako atakuwa yeye. Whether you like it or not, tunakuwa tuko influence na batu benye beko around us, barafiki. Uko na barafiki ba namna gani? Bwanako uko na barafiki ba namna gani? Kama uko na bwana mwenye eko na kinywa kia, eko na barafiki wenye wanaongelea kuhusu banamuke mzuri, ena encourager ma couple ziendelee, ule ni rafiki mzuri. Lakini kama uko rafiki mubaya mwenye uko natembea nani pembeni ya bwanangu, weye ulisha divorce na kudivorce kwako ni kwa kusema unachambulaka tu banamuke kila siku, umaki mkinywako mkutu mabaya ya banamuke kila siku yote, my friend, hautaenda pembeni ya bwana yangu. Juu mi najua kwamba si ba mama tuko na kale ka nguvu ka kusema unaweza stope bile bintu. Unaweza kumwambia papa nakatala lake kwa chule rafiki, lakini uko na kapouvoir mwenzangu, uko na kapouvoir ka kumumake ule rafiki yake uncomfortable. Akikuwa kunyumba make him uncomfortable, atakimbia ashitekala pale. Njo mawazo yangu, mi sijue kama mwe mnawazaje kule. Kama nimekosea mnisamee, kama ni mtanyambia da Marcial, yote ni my insecurities, unapasha kumwacha tu mtu mutrust hivyo hivyo, trust ya kipofu. Munyambie pia pale chini, njoo mi da Marcial sikuwa na trust kipofu. Ndio mi na trust, lakini mi na trust na macho yangu iko open. Nikiona mtu mwenye anakaa around, unakaa around me or my husband na uko na bad behavior, we ni shikote kuchambula wanaume mbaya, we ni shikote kuchambula wanamke mbaya, my friend, hautakuwa karibu yetu for long time, utakimbia we mwenyewe. We unajua papa, kazi yake ni kwenda tu eko na shinda shinda fazi kwenye kuko banamke ba mingi, unamwacha. I trust him. Papa natoka anaenda ku disco, anaenda ku mafete bushiku. I trust him. Vraiment, vraiment mama. Uko unamtia mkinywa cha nsimba. Unajua kwenye kule nenda njoo kwenye kuku vitu venye anapendaka benye na uko nabyo, lakini kule akienda pia kule na yeye akibiona macho na mtononiko, unajua faiblesse ya bwanako, lakini unamwacha sasa, I trust him. Amone kama na sisi tuko nakosea quelque part. Mwenye kabisa hii kesi ya hivi isha kumukufikia na kabisa ungariki mubunyumba. Ah, mwenzangu, courage. Me I'm very very proud of you. Haimaanishi kama uko faible, hapana. Kwanza uko na roho ngufu, Mungu akubariki sana, uendelee vile. Papa naye kale chini atulie, lakini wewe mwenyewe hii kesa ya kufikiaka unaanza kusema mie mie mie, my friend, bunyumba bukwagi vile. Kesi kikufikia njo utajua vya kufanya. Kama vya kufikia, funga tu mlomo mama. Unasikia, nju kuacha tu familia na batoto huyo beko ndani, kwanza kuendaenda tu haiko facile, haiko facile. Basi ngolo niko nakuya na mwe mkwe tusumburie. Kama unakutana na muntu quelque part, mi najua hii masiku kuko ma night stand, one night stand kisi mnavitaka, kuko sijue vitu gani, anything can happen. Kama haujue huyu mtu eko na familia wala pana, muulize ma question. Muulize ma question, aba bantu aba munakuwa munakutanana nabo, eko na muntu deja already zamani. A lot of them.
Unasikia iko bote eko na mtu déjà already mwenye anajua kama huyu njo mitaowaka, huyu njo wangu. Unasikia? Sasa wewe kama unakutana na ule mtu haumuulizi those right questions. Eske kuko mtu mwenyewe ushaprometaka mariage? Eske kuko mtu mwenyewe leo hii akitokelea mimi utaniacha? Unapasha kumuuliza maquestion. Kama umuulize unaenda tu kiende ende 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 ende, mama kesho atakujump, atenda kwa ule mwenye anatafuta wala mwenye ashakwambiaka huyu njo mwenye mitaoa, atakujump hata kama ulimuzalia mtoto. Unasikia? Hii kesi ya huyu fille ko anabeba mimba, lakini ule garçon amshwa by now eko kule kwa bibi yake eko napiga magoti, njo mwenye anapenda, njo mwenye anataka tu aikale naye ule ule ule. Unasikia? Sasa uwe single unabakia na mtoto mikono. Njua nini? You did not ask right question at the right time. Mkwe mnauliza, babambie ukweli aba bantu, eh? Kama una pia ukwe na barafiki wenye mimi najua nilikuwa fille na mie, unaweza kukua around, unakuta ba mariés banaanza kukupenda. Unasikia? This is the time unapasha, sometime mtu unakuwa faible, unasikia? Is not right but ni nani, ni mwili, unasikia? Unaweza kuwa unapasha kuwa na barafiki ba right benye banaweza kuambia, "My friend, this is not the right corner to go. This man is married." Kama una na barafiki ba hivyo bakukupatia kasopo, utaingia mushida mwenzangu. Unasikia? Ndo message yenye nilikuwa nayo. Kwenye nimekosea munikosoe mu comment section. So guys, don't forget to kujiabonner. Thank you so much for watching this video and I'll see you in my next video. Bye.